Mwenyekiti hapa ameizungumza kidogo na mheshimiwa diwani ameizungumza kidogo na mimi nitaizungumza kidogo. Ndugu zanguni, tuko katika kipindi cha uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwapata wenye viti wetu wa vitongoji pamoja na wenye viti wetu wa vijiji. Jambo hili tumeshalizungumza huko nyuma, na mimi nilipita katika kila tawi mwezi wa pili mwaka huu kusisitiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza wenyewe kuwa hai, lakini na matawi yetu kuwa hai. Tulipita huko na mimi nilikwenda mbali zaidi kipindi kile, nikasema mwanachama ambaye hayuko hai hatutoweza kwenda naye huko mbele, kama mnakumbuka. Tukajaribu kulipa mpaka japo ada ili wanachama wawe nini, wawe hai. Ilikuwa ni msisitizo kwa ajili ya kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu. Ilipofika mwezi wa saba, Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, alituma timu kutoka makao makuu, tukakaa nayo hapa kwa muda wa siku 10 kwa ajili ya kuratibu pamoja na kuandikisha wanachama kwa njia ya kielektroniki. Nadhani sote tulishiriki na timu ile tuliiona. Nakumbuka eh? Wale mabwana walianza kazi yao hapa kama sikosei ilikuwa tarehe 7 au tarehe 8 mwezi wa saba na wakakaa mpaka tarehe 16 17 mwezi wa saba. Mimi nilikuja tarehe 9 kuungana nao. Lengo lilikuwa ni hili moja, kuhakikisha kwamba tunaandikisha wanachama, tunaingiza wanachama wapya, lakini vile vile tunahuisha wanachama waliokuwepo, lakini na kuwapa kadi za kielektroniki wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ili kutengeneza database au kumbukumbu ya wanachama wetu kujua tuna wanachama wangapi. Tunafahamiana vizuri? Lengo likiwa tunajiandaa na kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Naeleweka vizuri eh? Sasa ndugu zanguni, kwanza kipekee tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi. Ndugu zanguni, zoezi lile ambalo Mheshimiwa Rais alituletea timu kutoka makao makuu, sisi tulikuwa na wanachama kama 12,000 13,000, lakini waliokuwa na kadi za kielektroniki walikuwa kama 6,000. Lakini leo hivi tunapozungumza, niwape taarifa njema, zoezi lile lilifanyika kwa muda wa siku 10, lakini bahati nzuri ndugu zetu wale walituachia zile simu na vifaa vile vya kujiandikisha. Mpaka leo tunapozungumza tuna wanachama 29,600 katika wilaya ya Mafia. Nzuri. Na kwa namba hii tuliyokuwa nayo, tafsiri yake tayari sisi tuna mtaji, tuna kianzio cha wapiga kura wetu ambao tunaamini watakwenda kuwaunga mkono wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi za mitaa, ngazi ya kijiji na wale wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji. Nadhani naeleweka vizuri, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa vile tulishafanya haya maandalizi yote, hivi sasa tuko kwenye hatua sasa ya mwisho, kwa sababu hakuna atakayeweza kushiriki kwenye uchaguzi huu kama hutojiandikisha. Kwa hiyo vituo vya kujiandikisha vimefunguliwa leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Vituo hivi vitakuwa wazi kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 vituo vyetu hivi vitakuwa wazi na vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo nitoe rai na wito, lengo la kukutana hapa na kuitana hapa ili sasa kutengeneza hamasa, tuwe jeshi moja. Sisi tukitoka hapa, kwanza sisi wenyewe tukajiandikishe, lakini sambamba na hiyo, nyuma yetu tunajua kuna watu ambao tunawaongoza, wawe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wawe sio wanachama. Zoezi hili ni muhimu kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo tukawahimize, tukawaelimishe, tukawasukume sukume kule, tukawarai na kuwaomba ndugu zetu wote wajitokeze kwa ajili ya kujiandikisha, kwa sababu sifa ya kwanza tarehe 27 litaangaliwa jina lako, ulijiandikisha kabla ya vitu vingine. Kwa hiyo ni warai ndugu zanguni na kuwasihi, tumekuja kukumbushana, sio kwamba hatujui, tumekuja kukumbushana, na sisi tumeambiwa kumbushaneni.
Hakika katika kukumbushana kutawafaa kwa wale wenye kuamini. Kwa hiyo tunaamini hapa, sote tunaamini, lakini tumekuja kukumbushana jambo hili ni jema, jambo zuri kwa mustakabali wa maendeleo yetu katika kata hii ya Jibondo, lakini kwa maendeleo yetu katika vijiji vyetu vya Chole, Juani na Jibondo, lakini kwa maendeleo yetu katika kisiwa chetu cha Mafia na nchi yetu kwa ujumla. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Ehe. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni kwenye jambo hili la kujiandikisha. Sisi tutakuwa na michakato ndani ya chama kule cha kupata wagombea, na tunaamini kabisa tutatafuta wagombea wazuri, wagombea ambao wanaweza kuuzika kwenye soko la uchaguzi, wagombea ambao wanaweza kushindana kwenye soko la uchaguzi, na tunafahamu kwamba chama chetu kina watu wenye weledi, watu waaminifu, watu waadilifu ambao ndani ya miaka 5 wamefanya kazi nzuri, ambao huenda wengine tukaweza kuendelea nao. Hao watatoka miongoni mwenu. Kwa ndugu zanguni, tayari sasa amshamsha ile imeshaanza, na tusilale wala tusirudi nyuma kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajiandikisha, lakini mwisho wa siku itakapofika tarehe 27 sote tuweze kujitokeza kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi huu. Ndugu zanguni, Mheshimiwa Diwani kasema mambo mengi kweli. Amezungumza habari ya miradi na sote tunaiona, sio? Amezungumza hapa masuala ya umeme, amezungumza masuala ya maji, amezungumza masuala ya miundombinu ya shule, amezungumza masuala ya barabara, si ndivyo? Lakini vitu hivi vyote hivi anayeviratibu na kuvisimamia na kuvileta ni nani? Maki mimi mnaniambia, au sivyo? Mheshimiwa Diwani mnamwambia, hawa ndugu zangu wa kamati ya siasa, mwenyekiti wa chama hapa mnamwambia, mimi nabeba napeleka. Tunaelewana eh? Bana mama, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu, kule Chole kuna moja mbili tatu, naye bila kusita anasema peleka peleka peleka. Tumekaa hapa miaka mingi, wazee mpo hivi. Mara ya mwisho kujenga madarasa hapa kwenye shule ya Chole ilikuwa mwaka gani? Kabla ya madarasa ya juzi. Mara ya mwisho mlijenga darasa mwaka gani? Eh? Tunaelewana eh? Lakini pigeni hesabu nyinyi wenyewe, katika kipindi hiki cha miaka 3 tuna madarasa mapya kule chini, sio? Mheshimiwa Diwani kasema hapa fedha nyingine imeshaingia kwa ajili madarasa mengine matatu huku juu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ndani ya miaka hii mitatu 2021, 22, 23, 24, huenda mpaka mwakani 25 ndio itakuwa miaka mingapi? Miaka 4. Sawa? Tuna madarasa sita, tuna matundu ya vyoo, sisi kuna makorokoro gani? Tunaelewana vizuri? Tafsiri yake ukigawanya kwa haraka haraka, katika kipindi hiki cha miaka hii minne, kila mwaka tumejenga madarasa mangapi? Mawili. Lakini huenda mlikaa zaidi ya miaka 10 hakuna darasa moja pale. Tunaelewana vizuri? Tumekaa hapa toka kisiwa hiki kiumbwe kije hapa duniani, hakijawahi kuona nguzo ya umeme na umeme ukiwaka huko kwenye migomba. Leo unawaka hauwaki? Alikuwa ananipa taarifa mheshimiwa diwani hapa, kaka, sasa ice si hatuagizii sisi, ndio tunapeleka Juani, tunapeleka Jibondo. Tunaelewana? Nani anayefanya hayo? Ni Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mikono yetu sisi. Sasa tuna kitu gani cha kumrudishia Dr. Samia? Tuna kitu gani cha kumrudishia leo hii yeye kwa heshima hii aliyotupa sisi? Hatuna zaidi ya kumrudishia zaidi tukisema kwamba Dr. Samia mitano tena, Dr. Samia mitano tena, Dr. Samia mitano tena. Tunaelewana vizuri eh? Lakini limesemwa hapa kwamba Dr. Samia tukimpa mitano tena bado itakuwa sio fadhila kubwa kwake yeye, kama hatukumwekea wenye viti wa vitongoji ambao akitoa taarifa au akileta mradi huku watasimamia kabla hatujampa wenye viti wa nini wa vijiji. Tumeelewana? Kabla hatujafika mwakani mkampa diwani, kabla hajafika mwakani mkampa nani? Mbunge anayetokana na yeye. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu Waswahili wanasema ndege warukao, ndege wafananao si huruka pamoja.
Sasa huku tukichanganya bata, kuku na nini, watalala tundu moja? Sika tunaelewana vizuri. Kwa hiyo zawadi pekee ya kumpelekea Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi huu ni kumhakikishia kuwa vitongoji vyetu vyote na vijiji vyetu vyote vinarudi ndani ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, na uwezo huo tunao, kwa sababu uchaguzi ni namba, au sivyo? Nilizungumza pale mwezi wa pili nilipokuja, uchaguzi ni namba tu, na kwa taswira za haraka haraka sisi watakaojiandikisha wote kwa makadirio kwa hapa Mafia hawatozidi 39,000. Ni 39,000. Kati ya 39,000 Chama cha Mapinduzi kina 29,000, waliobaki ni wangapi? Si 10,000. Unashindaje? Yaani 29 kwa 10 unashindaje? Kwa hiyo kinamba tayari tupo vizuri. Kwa hiyo ni swala la kujipanga na sote kujitokeza, na sio kujitokeza kumuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Naeleweka vizuri? Bila kujisahau kina mama. Uchaguzi huu Dr. Samia Suluhu nilisema kwamba alishaagiza kwamba anataka 50% kwa 50. Kama vitongoji vile hapa sijui viko vingapi? Vitatu. Kati ya vitatu vile basi japo viwili viongozwe na kina nani? Na kina mama. Wajumbe wa halmashauri kuu ya kijiji wako wangapi? 25, sio? Basi wajumbe wale angalau 12 wawe kina mama, 13 wawe kina baba. Hiyo ndio 50 kwa 50, na tunaweza. Tunaelewana vizuri eh?
CCM
Kina mama mupo?
Na kiongozi mkubwa akishasema, ndugu zangu, inakuwa ni nini? Ni agizo. Tunaelewana eh? Na sisi tumeambiwa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Hao tujaelekezwa. Ndugu zangu, hebu mtiini Mwenyezi Mungu, na hii ni kauli amri, au sio? Ni ya kuamrisha, sio kwamba anaomba. Mtiini, yani kumtii Mwenyezi Mungu sio swala la nini, la hiari, ni lazima. Lakini baadaye tuwatii mitume wake. Tunaelewana vizuri eh? Na waliopewa mamlaka miongoni mwenu. Sasa Mheshimiwa Rais apewa mamlaka, hajapewa? Ndugu zangu, ni uongozi unatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tunaelewana vizuri eh? Ni miongoni waliopewa mamlaka miongoni mwetu ni pamoja na wazazi wetu wawili, baba na nani? Na mama. Ndio kwa maana tuna wajibu wa kuwatii, isipokuwa pale atakapokuamrisha maasi. Akikwambia sasa bwana kanunulie pombe, sasa baba, hii too much. Tunaelewana eh? Lakini kwenye mambo mengine ni lazima tu tuwatii wazazi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Rais alizungumza haya, alitamani sana kwamba angalau tuwe 50 kwa 50 kina mama, tusiache kujitokeza, na mtakapojitokeza kina mama wenzenu tuwaunge mkono, lakini kina baba tuwaunge mkono. Tumeelewana vizuri eh? CCM oyee! Ndugu zangu, ajenda hii ya uchaguzi kwa ufupi kabisa tulitaka tuizungumze katika sura hiyo. Kwa hiyo rai tu na wito, tuendelee kusimamia eneo hili ili tuhakikishe kwamba viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ndio wanakuwa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji pamoja na kwenye halmashauri kuu zetu za vijiji. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, ni ajenda ya pili ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti kaidokoa dokoa hapa kidogo. Nakumbuka na nyinyi nadhani mtakuwa mnakumbuka 2020 wakati tukipita pita kwenye kampeni. Zile kampeni zilikuwa za jumla tu, tulikuwa tunakusanyika watu kwenye vijiji, kwenye vitongoji, na sisi tulikuwa tunapita kujinadi. Ingawa wakati tunapita kujinadi, sisi tunaotokana na Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunabeba na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na wakati ule mwenyekiti hapa yeye ndo alikuwa msemaji ambaye aliteuliwa kwa ajili ya kunadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na tulipita maeneo yote na hata hapa tulipita. Lakini mwaka 2022 wakati wa uchaguzi ndani ya chama, na mimi nilifanya ziara huko, nikapita nikaongea. Lakini mwezi wa pili mwaka huu nilipopita kwenye matawi nilipita nikaongea, na mwezi wa pili niliongea yafuatayo. Tulikuwa kwenye kikao pale kwenye Mwembe pale, nakumbuka eh?
Hivi nilisema Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 2024 kimetimiza miaka 47, kama mnakumbuka vizuri. CCM ilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 77. Tarehe 5 mwezi wa pili 2024.